Nimecheka juu nimekumbuka comment fulani. Hey, yeah, Kenyans kwa comment section. Wamesema alikuwa ameuliza Alicia Kanini ni kama Ruto anaweza toshea huko ndani.
Yeah, niliona hiyo comment. Oh shit, that was a bad one. Damn.
Damn.
Kanini? Alafu kuna hii story Good Conversations anasema kuna priest wa ACK alipatikana akikula bibi ya KDF akauliwa.
Yeah. Yeah. Oh yeah. Hizo sides. Yeah.
Yeah.
Alidungwa na sword, you guy. Yeah.
How old was the wife? Alikuwa anamkulia wapi? Kwa hao yake ama hao ya msee mwenyewe ama kwa hao?
Yeah, kwa hao yake. I have to find out. I have to, because the story of marked. Yeah.
But I've never understood because me
So the Karao, nani, the wife, no, the husband was a KDF. So, and it was an Anglican church priest. Yeah, so akiingia hapo alikuwa anaingia.
Unajua mpaka siku hizi nashindwa kwani nimezeekaje? Unajua nini ni excite?
Alimpata in the act.
Unajua siku hizi I don't understand why people risk for sex. I used to.
He used to be the ragged priest.
I've been involved in a catches. Yeah. Nishakuwa involved in a catches, nishaenda Kangemi usiku. Hey, yeah. Nishaenda Kangemi usiku. Yeah. Apart from Kangemi, nishaenda Uhuru.
Hello?
Ilikuwa ni Uhuru.
Na hizi vitu zote unafanya with an erection.
Ile karibu na Buru. Yes, karibu na Buru. Kumbuka pale karibu na Buru. Used to go at night, man.
Yeah.
Used to be some wanaitanga Merukan. Yeah, used to be. Mbona kumbuka that Merukan you guy. She used to say iko nene.
Yeah.
Akisema tu hivyo. Rivers. Alafu nilikuwa napitaga 'cause unatoka ukitoka Ngara ukiisha hiyo place you have choices. Either uende utumie inaitwa Jogoo Road, ama kuna time sasa niko na mwatu acha nipitie tu 'cause ni faster, nipitie Majengo, Shauri Moyo hivi, nipige hapo hivyo alafu niende.
Yeah.
Like nowadays I sit down and I'm like, what the fuck? I used to do that for sex.
Yeah, man.
Like damn. But then I'm like, I was a young dude.
Yeah.
So right now it's not, it's a phase. You go through that shit, you enjoy your youth.
No, it's not worth risking your life.
Now it's not worth risking. So hata nikisikia gossip sijui nani amepatikana wife wa nani, amepatikana wife wa nani, because I've been in situations whereby niko huyu mtu ananirushia hii kitu, if I just put in some effort I'm going to hit this, I can hit this.
Yeah.
Unajua, like I'm in those situations and they're like, nah, first.
Like when you stop looking for it, the more choices uko nazo that didn't exist.
Yeah.
Yeah.
Yeah, so watu wanashikwa jo, poleni jo, ka priest jo, yani ka preacher.
Kalipitishwa sword, you guy.
Lakini ufala inafaa kwenda jela.
Yeah, of course.
Umse he did no mistake. History ya wife wa mtu nini zi. Ukitaka kukatia wife wa mtu we mkatie. This dude, if this wife commits a crime, yeye na husband wake ataenda ndani. It's the wife only will go to jail. Si ndio?
Yeah.
So hii raya inafaa kwenda jela. So ya kudedisha watu juu ya dem ni ujinga. Just to leave the woman. This dude was just having a nice time. He's a priest, for heaven's sake. He spread the good word. Let him spread some good legs, man.
Spread them legs.
Unajua? Some good thighs. Yeah.
Yeah.
So it's nini, but stay safe out there, of course. Sikwambia tuende unini wife wa mtu, because I always say nile kitu moja musemaga, some people have nothing to lose, eh? And someone who's ready to kill someone else juu ati wife wake amedinywa, huyo ni msee na nothing to lose, nothing to live for.
Yeah.
Some of us have so much to live for, like we kwenda huko.
Yeah.
Yeah, so iza jo kwako ka preacher jo. So saizi kako in a better place, eh?
So yeah, hu priest ako where you anaambianga kondoo aende. I think ametangulia kondoo.
Yeah.
Yeah.
So ifala pia life yake ni hivyo, of course, but most probably ataget ni manslaughter.
Tangulia.
So maybe manslaughter ya Kenya waga, I don't know how many years. To me it's not worth it.
Kama ilikuwanga anonymous tip by the villagers.
Oh, ilikuwa hivyo?
Yeah, kaambiwa mzee.
Okay.
Kila utokapo kuna priest utokwa. So
Ira inacheza. Kuna siku moja mtu ataenda ina hiyo mang'aa. Naenda kwa hawa raya fulani na dinya wife wako. Unafika huko inakushika pia inakudinya. Cheza. Like
Unatumia, by the way, I've never watched that movie. Ukisema hivyo na inanikumbushanga hii scene ulipaint kwa my head that I've never watched. The baby boy. Like some nigga is doing Doing squats.
Nilikuwa nachapa squats na yeah, see Ving Rhames. Huh? I think after hapo ndio akapata ile ad ya Arby's. We have the meats. Hey, ilipatia goddamn meats jo.
Kifungua tu hivi mlango naambia, "Oh, carry on. Carry on, carry on."
Yeah. So hiyo itakuwa hiyo manga ati, oh, mimi bibi yangu, bibi yangu, naingia pale jo, pata jo raia na kungoja kwambia pia wewe vua suruali.
Yeah. Pending. Like
Najua mi napenda bikra. Mimi si bikra. Wewe si bikra. Hiyo pande ingine. Mimi ni bikra, sawa. Vua suruali. Like shit. Mimi kuna vitu zingine zile it's not a fight for me. Like I'm good. Najua. Like
Like for me, I'm always, even before even sijui kukuwa married or anything, if I just found myself in a situation I was fighting over the kanyau, you guy.
yeah, I'm good.
I just opted to lose. Well, nilikuwa, let me be the first to throw in the towel. Yeah, mi nimechoka.
Yeah, hata mimi. Mi like, unipendi, wewe chukua tu hivyo, fanyeni kile mtaka kufanya.
Yeah.
Cause and the reason nafanya tuna have hii discussion is saizi kuna like 267 people hiyo ni on YouTube, I think.
Yeah.
Total ni 283, I think. Tukiongeza Facebook, eh?
Mm.
And out of this there's someone who's going to be cheated on, and when that person reaches that crossroad, they'll have to choose between changing their lives forever ama just walking away with a broken heart.
Yeah.
And to me, I've never understood your shit. Like, you're a man, because mostly dudes ndio hufanyaga vitu ujinga. Yes, kuna mademu fanyaga vitu za kijinga, but mostly ni sisi as men ndio tunakuwaga like, you're so hard that you end up spending even 3 days in jail because you could not take a heartbreak. Like, what the fuck?
Yeah. Yeah.
You just take a heartbreak, wacha dem aishie. Alafu unapata raia na kufight juu ya girlfriend, wacha hata wife. Sishai kuambiaga like kampo sitajagi this dude because eventually ended up being a real dude, eh?
Okay.
But I've never forgotten there used to be this dude, like, rest in peace to the dude, he died. We used to call him Mayhem. Haikuwa inaitwa Mayhem.
Like causing mayhem.
Yes, but ila inaitwa Mayhem ilikuwa inakunywa, alafu ilikuwa inakunywa even cheap shit, yes.
Okay.
So we are first years. This Mayhem dude ends up going, because he used to drink on Fridays, so he ends up going on a drinking spree on a Friday. Akachota dem fulani wa raia fulani ile ilikuwa ina drink. Hii raia ikakuja ikaambiwa jisikijua ilitafutaga Mayhem jo, ikaanza kumtandika jo. Alafu nashindwa jo.
Cause mayhem.
Yes, like Mayhem didn't do anything to you, man.
Yeah, man.
Unajua, like he just fucked a woman who's not even your wife. This dude was busy beating up, yeah. But that dude eventually, like, he was an alcoholic, so the alcoholism caught up with him, like fucked his liver up so badly.
Oh, okay.
He could have taken more beatings just to recover his liver. Najua. So saizi I think he's been even over 10 years dead. That alcoholism shit is real, eh? And you can see it even as kids. Like tulikuwa, we were still young.
Yeah.
And I remember like he used to overdrink. But I remember his story moja because ilikuwa like sato fulani.
Yeah.
Kuambiwa, "Eh, mwafuti umesikia nani amechapa Mayhem? Kwa nini? Mayhem alidinya manzi yake." Niko like, buda tujaoa jo.
Yeah.
Nacheki. So
Because there was also some dudes, eh, when they know they have a fly girlfriend and nini. Alafu anampeleka local. Local ni zile bar, like they are mainly for politics and watching football. So predominantly you find more men there. So you just bring your super girl with of course I'm exposed my thighs na nini. The niggas who get off on that, man. Like the fact that dem yake ndio anaangaliwa sana. And they're always the first ones to cause trouble.
Najuaga hizo dudes, eh.
'Cause sasa ana attack wanyonge. You get it? Like, yeah.
Hataki wanyonge.
Hataki like you could see where I was going.
Okay, wacha tu shout out Owen Bosire, asante for the super chat. So yeah, but vile tunasema, like out of sisi watu wote wanana watch, I'm sure like majority of the people watching ni dudes, eh?
Yeah. Yeah.
Just have that in the back of your mind. Your woman can cheat. Like me, the way mu approach life hivi ni hivi, Ian, eh? Nilianza kujiteach very early in life. Out there is a nigga with more money than you, and because he has more money than you, your woman would be willing to risk it all with that dude, sindio?
Yeah.
And out there is a dude with a bigger dick than you, sindio? And worse, Worse, skiza, Ian, worse, there's a nigga with a bigger dick and more money than you.
Swing over, I'm swinging. Yeah.
I take so yeah.
Drake. Yeah, we saw that in Drake, man.
So with that in mind, hiyo ni namba na alafu another thing is, if you're one of those dudes who semanga jo mi siwezi lamba dem, kuna dude uko ready kulamba wife wako design hata ijali ulikuwa hapo yesterday.
So wanasema
You get that dude inacheza na clitoris, you guy.
like he's diabetic and it has insulin.
Ai. Yeah, it has insulin. Inacheza nayo design ingine. So if you're not ready to go all out, there's always a dude who's ready to go all out.
Yeah. To do a better job.
Nacheki. Alafu kwanza history ya kulamba bega ase jo ni easy jo, enda uone wanyama jo, wanyama ulamba huku nje jo. Wanyama ni dangerous. Wachana nini, internet imetuharibu jo, tumenotice hakuna kitu sufanya ile hizi raha zingine zifanyagi hizo du.
Yeah, like why does it hyena inakuanga na ulimi nje tu all the time.
Yeah. But sasa but all this ina depend.
Yeah.
So haimaanishi ati just cause kuna msee akona nini wife wako atacheat ama kuna nini, haimaanishi hivyo, but there's always a small probability someone can cheat on you.
Yeah.
And with that in mind, you know, if they cheat on you, mnaachana tu, you move on to the next one and yana move on to the next one.
Yeah.
Nacheki. But ukikuwa wewe ni ule msee mi dem akiniana mdedisha anaenda jela, hizi vitu kama jela zinakuwaga simple sana. Like Ian, ukiniuliza like one of the interviews that I felt bad about, unajua vile nikifanyaga interview I always like to get all the information from the person. So kuna one interview that we did ya Eric Mutiso the pilot, and you remember he said let's not dig into the alcoholism, and then I think he went and he ali recollect kivyake, alafu eventually he went and did the interview na CTA, and now he talked about it.
Okay.
Remember alisema nisi dig, because you know the way I dig in.
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
So kuna hiyo shit like hata nimepoteza my train of thought, like what the hell were you talking about? But
Talking about doing better.
yeah. Yeah, so there are people doing better than you.
Yeah.
I don't know why nimepoteza my train of thought on that. But kile natry kusema ni, with that in mind, you should know that unaweza achwa. And just because unaachwa, it should never be a life and death situation. People are allowed to change their opinion about you. The same way Ian just 2 years ago alikuwa Ruto is going to be the best president. Saizi jo Ian ukaangalia, buda jo, hiyo nini ni?
Shuka.
Kwani sizi. Jana nilikuwa huko, Zakayo shuka. Is this the same guy? So, but you're allowed to change your opinion. So your wife is allowed to change your opinion about you.
Yeah.
You're allowed to change your opinion about your wife. But ujue, dem waga iko allowed na society. Unajua? Dem akitaka kuacha Ian, inakuwaga it's okay, you know she outgrew him. But wewe unajua huwezi outgrow wife wako. Unajua shit.
Huwezi.
Unajua hiyo?
Like,
You can never outgrow your wife. Your wife can outgrow you.
yeah. Yeah.
But wewe hawezi amka tu siku moja.
Ni kama goods once sold cannot be returned.
Yeah.
Uko like that's yours. Hiyo ni yako.
Yeah. Okay, so unasema like a husband is a good ile imebaiwa in a Kenyan store, so easy kuwa returned.
Haiwezi kuwa returned.
But a wife, ama si wife ndio good bought in a Kenyan store.
Wife ndio wife wako. Yeah, wife yako.
Yes, can never be returned.
Yeah.
But a husband is a good bought in an American store, can even be returned after 90 days.
Yeah, like or free.
Like, yeah, rudi.
Yeah.
So yeah, so wasiwasi kuwe you're emotional to that level of you're so emotional that uko nini. Sisi nimekumbuka kwa nini nilikuwa nabonga juu ya Eric. So when Eric was talking about his alcoholism kwa CTA, he talked about kwenda jela, and he said the same thing mushindaga nikisema, ng'amoteri jela rom gi ng'amonegi. He who has taken you to jail is equivalent to he who has killed you. It's very easy to talk shit about jail hapa nje. Oh, nimekubali kwenda jela. Mi nakwambiaga jo, niliona Buddha jela like hivi, unajua? I could see like the skeleton of the man that he'd become. Apart from that, nilipatianaga story fulani nimepatiana kwa a lot of podcast ya my uncle. Ule tulipatana. Mi nilikuwa hiyo time nilikuwa nimeingia kampo. I've never forgotten. This is close to 20 years ago. Yes? I was just nilikuwa ka fresher.
Yeah, yeah.
And nimeenda Ocha. And we met with this dude. Alikuwa ametoka straight from Kodiaga. This dude had seen what should not be seen. Alikuwa skeleton. Nacheki ametoka Kodiaga. Afu Raeli niambiaga ngamonegi Rom gi ng'ama oteri jela. Kumbuka vile Mwafrika forgets things, Ian. Musahau vitu na hiyo haijainitoka kwa mind.
Yeah. Even encounters.
Yes. Alafu unataka kuja hapa, unataka ni kuencourage ati enda jela mwanaume ni zi. Mi nitakwambia jo, hii kitu it's easier said than, especially for bullshit like love. Najua like love is a beautiful thing, I don't dispute, but it's a bullshit thing to go, 'cause love is beautiful when it's both ways. Nakupenda, unanipenda, but the minute nakupenda, we hunipendi, it's no longer beautiful, it's painful, it's una need kwenda pahali, just get it out of your system, but don't end up in jail. Utaend up jela, alafu utapata kuna raya fulani kama hii raya ya Kenya inaitwa, iko ni Kevin, ili dedisha na Boston. 100% hii raya inaenda maximum security, na ikienda maximum security inaenda kudinywa rasa, guaranteed.
Kang'ethe.
Ingeacha ule dem ilidedisha aishi, haingedinywa rasa, but saizi ni guarantee raya inaenda kuget deki kwa rasa. Kuzuliona haikai ati ni raya like I wish a nigga would, unless saizi juu kama niko hii raya saizi ningekuwa juu kwa hizo cell za Kenya, niko like, niletee mawe, niletee mawe niinue, get me there, napiga tizi jo.
Yeah. Pushing weight.
Yeah. Mi place kama
Zile za 50 Cent.
States, vile nini, vile naonaga probability ya kwenda jela wa high kushinda Kenya. Hiyo place ionekane zaishi bila kwenda gym. Ni lazima jo niinue chuma jo. Alafu unajua vile sinanga tattoos, nikikata case nachapua tattoo.
A teardrop.
Yeah. Like this shit in Africa means I killed a lion and fucked it.
Yeah.
Shit.
No, so this tear just I teared the lion out.
Yeah.
Yeah, man. Hata unaandika ID number yako unasema that's the time I did.
Yeah.
Yeah, that's the time I did in Africa.
Like inaweza kuwa some shit, man. Like, but if you want to lie to yourself that nini, so that's number one. Another thing, of course, kuna ile conversation tuli have a few weeks back after video Nanisha tokea, nikiambia sei kupigana na mawife na ujinga kaa hizo ni bullshit. So also don't do that, man. Like, yeah.
Yeah.